Hello guys, welcome to Simon Baker Vlog. So boy Simon, are you okay? If you're okay, type pale kwa comment section uko okay, na kama uko okay, tuambie kwa nini uko okay. Why are you not okay? Tukupigie maombi live na Mungu atatenda. So my guys, my family, my fans wa Kimilili. Tuko area yenyu. Tuko area yenyu na kama ulikuwa umefuatilia the previous episodes, kulikuwa na dem fulani hivi amerepiwa, kulikuwa na toto fulani hivi ametekwa nyara. So hii kijiji yenyu by the nani anajua hii mlima, kuna mlima fulani hapa. Alafu kuna kamto kamepita. So huku ndo tuko na
Kamto gani?
kuna kamto sijui ni yala ama ni gani? Hata sijui. So tuko huku tutakuwa tunapiga malap na niko na watu kadhaa hapa.
Watu wa gani?
Niko na Mofi Muhuru.
Hello guys, it's your boy Brayo. Are you okay? Kama uko okay, tuambie tuko nini uko okay, tukupigia maombi live na Mungu ndiye atajibu. Kama guys huja subscribe, kindly chukua tu 1 minute.
Ambie channel gani na gani?
Hapo search tu hapo juu. Tafuta tu Simon Baker Vlog, subscribe. Malizana na hiyo, ukimaliza tafuta Brian Reality Show, subscribe. Hapo tutakuwa tumemaliza.
Pate uondo live.
Hapo tutakuwa tunakupatia kila kitu.
Kidunda. Umeona hiyo?
Anything yenye tunapata tutakuwa tunakupatia. So tumefika Kimilili. Yaani Kimilili ni maajabu.
Watu wa bubu Bungoma.
Mnaingia tu wanawakaribisha na mwili. Hey, Kimilili. Mkuja polepole kwa sababu tumekuja kuwaua.
Uone karakara. Haya, beside pia niko na tumepata msa nguvu but ni referral tu ya huku. Ni DCI. Amefanya kesi, ametackle shughuli kadha wa kadha na I think leo ndio yeye atakuwa anatuwekea ulinzi. Atakuwa anatuwekea ulinzi.
Leo mimi sifanyi kazi.
Vipi?
Leo mimi sifanyi kazi.
Fiti sana.
Usipeane identity sana.
Ya
Unajua mambo yako inakuwa kwa hatari sana.
kabisa.
So tutakuwa na DCI all over, atakuwa na interrogate 1 2 3 tukipata tuone kama tunaweza pata anything. Kando kando
Anything gani? Anything gani ati sisi tumekuja hapa tumepata tumekuja kwanza guys, kando ya kamera, nyuma ya kamera tuko na Diana na madam alikuwa anatusaidia jana.
ushahidi.
Kama mnataka kuwaona, eh?
Siseme physically. Physically.
Kama mnataka kuwaona, Dayo kam, Madhe kam.
Physically. Yeah.
Nikidhani kama ulifuatilia episode ya jana, uliona demu alikuwa hali mbaya. Tulijaribu akapelekwa hosi, ingawa hajarudi sawa vile, lakini at least tunaona Mungu amemtendea. So jana at the time tuliingia hapa Kimilili, tulipata Dayo akipelekwa hosi. Na huyu madhe ndo alitusaidia. Hope mnamjua, yeye ndo alitusaidia. So tumemleta hapa atueleze anything or aeleze DCI, sio sisi. Kwa sababu sisi tumeenda tukapewa P3, tukaambiwa tutafute DCI, wakatupea DCI, wakasema DCI ndio atupatia information yoyote kuhusiana na Diana, apewe information, apewe kila kitu kuhusiana na Diana, na mtu inafaa mpe ni huyu madhe na Diana. So madhe, si tumekuita hapa si kwa ubaya, lakini tumekuita tu kwa sababu jana ni wewe ndio uliona incident, nini ilikuwa inafanyika. Kwa sababu dem jana si tulikuja tu hatumjui, si tulipata tu kama mnamtoa. So wewe ndio mtu mkubwa hapo, watoto mlikuwa nao hawezi tuambia information yoyote kuhusiana na Dayo. So wewe mwenye mtu mkubwa ulikuwa hapo ndio unaweza tuambia nini ilikuwa inafanyika.
So mi nilikuwa kwa shughuli zangu huko nyumbani.
Shika.
Wadada wawili wakakuja wakaniambia, wa mama, kuna hatari imepatikana huku.
Yes.
Na mi nikajaribu kuambia wapi, wakanishika wakanipeleka penye hatari ilikuwa imepatikana. So nilipofika mahala hapa kweli nimpata huyu anaitwa Diana, kama amefanyia vitu mbaya, ameripiwa mpaka fahamu imepotea. Na waliniambia walikuwa wavulana wanne wenye walikuwa wanafanya hiyo kisanga, alafu hao wavulana wakatoroka.
Anaweza wajua hao wavulana wenyewe?
Sijui juu fahamu ilikuwa imepotea.
Unajua yeyote?
Unaweza jua yoyote ama mwenye ulimjua kisura hivi?
Kenye nakumbuka Tulikuwa tunaokota kuni, wavulana wengine wakakuja nyuma yetu, wakatushika, mimi nikashindiwa na nguvu, hapo ndo nikapoteza fahamu, nikajipata hospitali.
So huwezi shika sura yoyote?
Nakumbuka tu watu wawili peke yake.
Uliwaona?
Yeah.
Elezea DCI, si mimi. Mimi si DCI.
Ukiona unaweza warecognize ujue alikuwa huyu na huyu.
Nikiwaona.
Alafu umebeba zile nani documents za OC, ma P3.
Na niko nazo.
Ziko wapi?
Nimeacha huko.
Sasa umesema eneo la tukio lilikuwa tu ni area.
Hii area tu bado.
Mnaweza kumbuka ilikuwa mahali yapi hapa hivi?
Unaweza kumbuka?
Ama ulikuwa unaokota kuni wapi? Okay. Au mama ulisema ulimuona kwa simu.
Yeah.
Ulikuja kwa simu, uliitwa na watoto, si ndio?
Yeah.
So mliweza ku unaweza notice pale mliwaona ama nini yenye inaweza kusaidia?
Naweza kumbuka juu dada walikuja wakanipeleka mahali penye alikuwa.
Oh.
Yeah.
Tunaweza enda kuona hapo mahali.
Tunaweza enda.
Tunaenda aje?
Wewe ndio unaweza kutuonyesha hiyo njia penye iko, penye tutapitia.
Yeah.
Twende aje sasa? Si tupeleke. Si nyinyi ndio mnajua pale area location ilikuwa.
Twende.
Sawa.
So ni wapi huku?
Huku.
Tunateremka hii mlima.
Hii mlima tu.
Maajabu. Mimi na hii mguu nitateremka kweli. Maajabu. Twende, twende, twende.
Twende, twende.
Ni wapi?
Alafu
Twendeni.
Wewe ndio unatuambia.
ambia guys wale watu wanasema mastori za Masai. Mwambie kwa ya Masai mmoja ni pesa ngapi?
Yaani nyinyi. Okay, mnataka Masai? Kila mtu hapo tuma tu 10K. Mtaona Masai. Kila mtu 10K.
So nenda hivi. Msijali leo.
Hey, we bila kaa nyuma, DCI ka mimi nakaa nyuma.
Leo tuko na usalama. Tuko na usalama, twende twende.
Wewe. Hey. Mimi ndo ya nyuma.
So cameraman ni pisikali.
Cameraman ama camera woman. Wewe acha kutupia.
Camera girl. So guys, tunaelekea kuenda area location. Tuone kama tunaweza pata wale wahalifu wenye wame na kama ukiweza kuzoom kule, mimi naona ni kama kuna kijiji. Kuna kijiji unaweza hebu zoom kule. So mam huko kuna kijiji ama ni naona kama kuna maboma za watu.
Manyumba ziko huku.
Wewe unauliza maswali mingi na tumekuja kazi, unauliza maswali mingi.
Ni kijiji.
Wewe tuenda, acha mchezo.
Huko tu kwa kijiji wazi watu na wanasikia.
Unauliza maswali mingi, kijiji utajua baadaye.
Ama ni hapa tu kwa msitu hapo kijiji.
Kazi yako ilikuja kuona kijiji. Kazi yake ilikuwa kijiji. Acha ufala bwana.
Unanifuta?
Nitakufuta utaenda nyumbani.
Unanifuta?
Utaenda kula maharagwe nyumbani.
So acha tuanze. Tunadondoka, tunadondoka.
Hey.
Afadhali kupanda mlima, kushuka mlima. Msee amebeba nani kule? Bunduki.
Hapo si nimeiona.
Ako amde.
Ako nayo.
Unajua naweza kuwa naingia hivi, yeye ndo amekufa bana.
Akikufa bila toroka.
Alafu no camera girl. Nilikuwa napanga kumuoa.
Madhe, twende twende. Ona, unapanga kuwa kamera woman.
Sasa akiwa wa huku.
Hapana, unaona? Sikia, usikie nikwambie. DCI akiuawa, tunachukua kamera woman tunaenda. Tunapatia na mahari kwao. Ama
Hapana, sasa unapatia kamera girl ni wangu man.
uko na tabia mbaya. Tutapigania.
So sasa mnasema ni huku. Na huku tunaona kuna mto, kwani ilikuwa nafanyika kwa mto? Mimi nimechoka bana.
Twende tupumzike nao huko tukipata mahali penyewe.
Mama, madhina yako na nguvu.
Hadi huyu DCI ataweza kazi kweli?
Acha tuamini. Yule mtu wapi? Kakamega Police Station.
Unauliza nani? Mimi ndio sijakuja naye.
So,
Location ni wapi?
nini huku?
Ni huku hapa hivi.
Ilikuwa wapi hapo?
Hapa.
Hapa hivi.
Wewe.
Wanasema ni hapa.
Huko mwenye kuna kaa hatari hatari. So,
Acha niangalie kama kulikuwa na kadamu.
wewe damu hapana. Twende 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 tusonge. So, mko shoni huku?
Ni hapa.
We.
Sasa
So ilikuwa tuende aje? Tuende hivi.
mi kwanza nimechoka, acha nikae chini.
Wewe kila siku unachokanga.
Kwani unadhani damu yangu na yako inatoshana?
Unachoka bana, kila siku unachoka.
Ai, wewe mimi siendelei.
Mko sure na huko pale mnaenda?
Siendelee.
Tena nimeshachoka. Ama waende na DCI si tubaki.
Mimi siendi.
Sasa tumeshawasaidia tuwapata DCI.
Mimi siendi. Mimi si unanijua tu, alafu njaa. Njaa imeanza.
Na hapa kwenyu mkiwa hapa ni wapi?
Hapa ni Kimilili.
Yaani kwenyu hasa nyumba.
Kwenyu wapi?
Nyumba.
Hata uko serious na hii place ilikuwa hapa.
Ilikuwa tu hapa.
Na kwanza nyinyi akina nani?
DCI nini mbaya?
Nyinyi mnafanya nini huku kwanza nyinyi wawili?
Sisi ndio tumekuita DCI bana.
Sisi
Na mko na license ya kufanya hii kazi yenye mnafanya? Ona kama huyu anakaa tu mkora mwenyewe.
Pana.
Hata huyu mwenyewe mkora tu mwenyewe.
Pana.
Mimi si mkora, mimi si mkora mimi.
Nyinyi ndio mnafanya uhalifu alafu mnakuja mnadanganya mnasaidiana huku.
DCI hii mguu ilivunjika DCI.
Na mimi si mkora, mimi si mkora. Unaona mimi.
Nyinyi wenyewe mnakaa tu
Okay,
We Beka kuja
wakora, hebu angalieni.
hii kazi tumefanya sana DCI, unaona?
kuja huku. Kuja ukae huku bwana.
Na hadi ukiangalia pale YouTube, unaona ukiangalia pale YouTube ni shughuli sisi tumekuwa tunafanyanga. Kila mtu anatujua, tuko na wider audience. Hadi hapa labda tuko na mafans hapa karibu. Huwezi jua, unaona?
Ya, na wewe madhe.
So sasa tumekuita.
Wewe madhe, vile ulikuta huyu msichana amefanyiwa hivyo, pia na wewe ulichukua hatua gani?
Nilichukua hatua ya kwenda kwa kuripoti kwa DCI.
Na wewe msichana ulikuwa unafanya nini huko peke yenu nyinyi wasichana wadogo mlikuwa mnafanya nini huko?
Tulikuwa tumekuja kuokota kuni.
Kokota kuni?
DCI si wahalifu.
Nyinyi sio wahalifu.
Sisi wahalifu.
Mimi hata mimi nilivunjwa mguu kwa hii kazi.
Tungekuwa wahalifu tungekuita. Tungekuwa wahalifu tungekuita.
Nilivunjwa mguu kwa hii kazi DCI.
Sasa tufanye uchunguzi tuone hii maneno yenyu inaenda wapi, ninatoka wapi.
Sasa ama si tukuachie tu kazi, si tuende nyumbani.
Kuachie, si ndio?
Si tukuachie tuende nyumbani.
Nataka kuniachia kazi. Hebu tuendeni tusaidiane na nyinyi kwanza.
Sasa DCI unasema si ni wakora tena tukusaidie?
Nataka tusaidiane ndio tujue vile tutasaidia huyu msichana.
Ai DCI bwana. Wewe unatuita wakora tena. Pole pole pole.
Amka, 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 amka. So guys, hapa hata DCI tuba. Ah, siko ubaya. Lakini sasa tupeleke area ya scene kwanza. Mimi naona hivi. Tupeleke area ya scene tujue tunasaidiana aje. Ndio bro. Amka.
Sio ni mimi mnangoja.
Si ndio? Amka.
Sawa sawa.
Ndio, mimi hadi nikiangalia bado nakumbuka. Nakumbuka kuna mahali tulikutana na wao. Tulikutana na wale maboys. Sasa hadi sisi tunaweza wapata. Sijui ilikuwa wapi huku.
Tunaweza enda tukuangalia ama
Twende tuangalie, twende tuangalie.
maake tuende.
Twende tuangalie.
Si twende. Mimi nakaa na Dayo.
Mimi nataka na nani? Na mimi nakaa na kamera bro.
Sasa wewe enda sita DCI atatushika.
Mimi nakaa na kamera bro. Mimi nakaa na kamera bro. Twende.
Wewe twende bwana, kuja twende.
Ilikuwa hapa nyuma ya huko pia kuna njia.
Ni wapi?
Mimi niko nafikiria huku kuna mto bwana.
Wapi hapo?
Ni wapi? Ni wapi madhe?
Ni wapi?
Wapi ni wapi hapo?
Hapa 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 hivi.
Huko ndani, huko juu.
Huko ndani.
Sasa tupande huko ndani.
Tupande mlima. Sawa. Ni njia.
Na mimi
Hii hapa hapa.
Ah, twende twende.
najua kitu kinanishangaza ni gani? Huko siku nakaa tu nani?
Wewe acha kuuliza bwana DCI kwa kazi yake alafu anauliza maboma ya watu.
Maboma za watu.
Hapa.
Man.
Bwana kata zangi mchezo usikiangi.
Hapa hivi.
Mimi nitakwenda nyumbani. Twende twende.
Shika. Shika shika voice yako.
Ah, voice beba. Voice ndio unabeba leo.
Acha nipe daya bebe.
Bana, wewe beba. Beba twende twende juu.
Ai mimi sipandi mlima. Sasa nitapandaje mlima na hii mguu?
Panda panda. Mimi nachukua duria.
Hapo hivi.
Ni hapo hivi.
Eh, wewe hakuna huku njia bwana. Wewe unatudanganya. Wewe utaminaje hao watu? Sisi tuende nyumbani. Hii kazi ya Kimilili si mzuri.
Si hawa watu ndio tuliwapata kwa cinema.
Acha ujinga bwana. Si unapata kwa simu unaamini. Kama ni setup
Kuna setup. Tumekaa na DCI kwani kuna wasiwasi.
basi enda bwana.
Weka nyuma yako, twende.
Utavunjika mguu tena man.
Nakaa nyuma yako.
Unajua hii ni mteremko.
We twende bwana.
Hii ni mteremko man.
We twende. Nakaa nyuma yako.
Hii ni mteremko. Alafu mimi naekea nani? Ule dem bana, wewe mwenye ameshikia kamera unaona? Twende twende twende.
Twende.
Twende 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 man, twende.
Si utembee. Sasa
Njia yenyewe iko wapi?
Ilikuwa tu hapa.
hapa mahali hapa.
Hapa tu.
Sasa nyinyi mmesema pale wanarepia watu, acha mimi niende nyumbani.
Hapa. Na mbona hapa hadi kutoa kitu yoyote yenye inaweza kutoa issue?
Wewe mazi, kwa ni hapa mahali. Hapa sioni ushahidi wowote hapa. Hapa sioni ushahidi wowote sasa hapa. Acha mimi mwenyewe nitafute ushahidi wangu mimi mwenyewe.
Sawa.
Na nyinyi wawili tukutane jioni muandikisha statement.
Sasa tunarudi. Tunaenda wapi DCI ba?
Yaani tutafute uchunguzi huko kwingine. Hapa sioni ushahidi wowote hapa.
Okay.
Sasa au niende nyumbani.
Na hao waende nyumbani andike statement.
Na si mimi niende na wao juu. Cheki mimi niende na wao niweke usalama.
Wewe utaenda nao, acha nione hii,
Enda na wao. Kama kamera late niko nyuma yako.
Kamera kama twende.
acha nisaidiane na huyu kijana anakaa mkora huyu, tuone kama tutasaidiana.
DCI mimi si mkora.
Twende twende.
Mimi si mkora. So guys, venye mnaona bwana DCI naongea tu naongea peke yangu.
Hebu fika hapa kidogo.
DCI, so acha tu mimi niende nyumbani ama?
Wewe tuambatane na wewe haraka haraka.
Na nini naguruma huko? Kamera lady, nini naguruma huko? Nini hiyo? Tena tupande mlima, wewe nilivunjika mguu.
Tutafute ushahidi kidogo.
Sasa sawa. Na nikuulize DCI. Unajua pole pole na kusumbua. Unajua jana nilivunjwa, nilipigwa sana.
Acha tuende.
Sasa we Simon, hebu acha nipigie mwingine simu akuje. DCI, au vijana jana hiyo time tulikuwa tuna nini, si tulienda tukapatiwa vocation, walitutandika jana.
Yes. Yes.
Uko na bunduki?
Sasa tuko na wewe, saa hii hakuna shida.
Uko na bunduki?
Ndio.
Usinipige risasi twende. Sasa DCI tunaenda wapi?
Natafuta ushahidi. Na kutafuta waone kwenye wako.
Guys, mimi nitakwenda nyumbani.